Audio Jungle. Audio Jungle.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Jaqen TV chapu menyaka.
Audio Jungle. Audio Jungle.
E bwana, ukiniuliza nchi gani zaidi ambayo mimi nikisimama najisikia kuwa na amani, basi mimi nitakujibu nchi yangu pendwa kabisa ya Tanzania. Na hapa nilipo nipo Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Temeke. Na hapa tulipo panaitwa Yombo kwa Limboa. Huku tumekuja kumfakanyua chimbo star wako ambaye wewe unamfahamu, ila kuna mengi sana ambayo yako behind uyafahamu. Hivyo kupitia kipindi cha Star Wako, mimi hapa Uncle K pamoja na Buda behind the camera, mkono rula, tumekuja kupiga story na star wako ambaye wewe unamfahamu. Kipindi ni Star Wako, hivyo kama hujasubscribe basi subscribe sasa hivi. Asante.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Jaqen TV chapu menyaka.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Yes, back to the business. Naitwa Uncle K behind the camera, naitwa Buda the baddest mkono rula. Na katika kipindi chako kabisa cha Star Wangu, leo tuko na star wako kwenye screen maarufu kama Garasa au Kidubwai. E bwana kaka, mambo vipi?
Hapo kama kawaida.
Ah, kama kawaida. Hivi Garasa au Kidubwai tulitumia lipi hapo?
Lolote kwa sababu Kidubwai ndo nilianza nalo, baadaye nilivyobadilisha nikaitwa Galasa. Kwa hiyo utapojisikia mtu unaweza kaita lolote, sababu kuna mashabiki zangu wengine wanalifahamu Kidubwai kwa sababu ndo nimeanza kutoka nalo. Kwa hiyo kuna wengine pia wapya wanafahamu kuhusu Galasa. Kwa hiyo unaweza ukaniita hivyo.
Garasa na Kidubwai. Kidubwai ndo lilianza, Garasa ndo likafuata baadaye. Chanzo cha kupata haya majina, kwa sababu kwa sisi watu wa pwani huwa tunaamini Garasa ni kitu ambacho ni hakuna, yani Garasa kitu ambacho yani hakipo, yani Garasa yani hakina makali, yani yalipatikanaje haya majina, na kwa nini ikaitwa Garasa, kwa nini ikawa Kidubwai?
Galasa ilikuwa kuna movie nilicheza na Blaza Madebe Lidai inaitwa Shupa na Shupaza. Mle tulitumia majina ya karata. Kwa hiyo mimi nikatumia jina la Galasa kwa sababu kama unavyosema kwamba hamna kitu au nini.
Mtu ya hamna kitu yani.
Kwa hiyo ndo mimi nilivyo, hamna kitu. Yaani mimi niko hivyo hivyo, hamna kitu chochote hapa nilipo.
Na Kidubwai?
Kidubwai mimi ni kwa napenda sana kunywa kiduku. Nafanya mazoezi, wakati huo nafanya mazoezi kwenye kundi. Mimi nikawa napenda sana kunywa kiduku, nikaona kwa nini situmie? Sasa nikiendaga tu kidu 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 kidu, kwa ngoja nganywa na niitwe Kidu. Baadaye sasa nikaona mbona kama inogi, kama niweke na bwai. Kwa hiyo nikaita Kidubwai. Yaani mradi iletwe swaga. Ndio nasikia hata sasa wananitajaga bwai wa Naman, bwai wa Naman. Ndio mimi. Chino wa Namani, bwai wa Namani.
Bwai wana amani. Kidubwai tumekuwa tukikufuatilia sana, au Garasa tumekuwa tukikutazama sana kwenye TV zetu tukiwa masebreni kwetu na familia, ndugu jamaa na marafiki, na niseme hongera sana, umekuwa ukitufurahisha sana. Lakini tunahitaji kujua historia yako fupi. Garasa alianzia wapi? Elimu yake ikoje? Alizaliwa wapi? Mwenyeji wa wapi?
Mambo ya elimu, elimu ya nini ndugu yangu? Elimu ndopo kilebe. Elimu ndopo kilebe. Lakini masuala ya sanaa, mimi sanaa nilianzia
Sasa na ulipozaliwa, ulizaliwa wapi? Mwenyeji wa wapi?
mimi mwenyeji wa hapa hapa. Mwenyeji wa hapa hapa. Nimezaliwa babu yangu anaitwa Mzee Mtulia. Kwa hiyo mimi mtoto hapa kwa Limboa.
Miaka mingapi imepita tangu uzaliwe?
Miaka mingapi? Ni muda mzee wangu. Unaona tena ndevu hizi, umri huu. Unaona ndevu mpaka zishakuwa zina ushirikiano. Hii namba hii.
Umesoma shule ya msingi ipi?
Mimi nimesoma shule ya msingi Yombo Kilakala.
Yombo Kilakala. Ukasoma mpaka darasa la ngapi?
Nikasoma pale mpaka la saba nimemaliza pale.
Ulibahatika kwenda sekondari au?
Nilienda sekondari nikaishia pale form 3, nikaishia pale pale.
Na safari yako ya sanaa ilianzia wapi? Ilianzaje anzaje hadi ukasema ngoja niingie kwenye sanaa rasmi?
Sanaa mimi nilipo, yani tuseme tunazungumza kama kipaji. Mimi niko na kipaji, lakini katika ukiwa na kipaji unapozula zula, unapokiona kitu kinafanyika, sababu mimi nilianzia shule. Unajua sasa nakaa black bench, mimi nakaga nyuma kule kabisa. Kwa hiyo unakuta ule muda ambao unaambia haya wote laleni kwenye benchi. Lalia dawati.
Mimi mdao natumia watu wakishakaa kimya, mimi natumia maneno yangu pale mara 300 watu wanafurahi, nikaona kumbe kipaji ninacho. Kwa hiyo nikawa nazurura zurura, siku moja nikaona watu wanafanya mazoezi, wi wa wi wa, panda juu ruka, panda ngazi. Nikachungulia, mbona kupanda ngazi mimi naweza. Nchi kavu baharini, nchi kavu baharini.
Kupanda ngazi tu.
Nikaona hizi mimi nafanya hivi.
Mbona mimi nafanya
Unajua nikaingia basi siku hiyo nikaomba, nikamwambia jamani, na mimi naomba nifanye wi wa wi wa wasanii wi wa. Basi poa, kwa akanikubalia. Nikacheketua cheketua, lakini pia sasa anaboa, yani kuaboa kwangu mimi kwa sababu nacheza comedy, wao wanacheza serious. Kwa hiyo ikifika muda ambao mimi naambiwa kacheze na yeye na huyo mtu akacheza serious, huyo mtu anaweza kuta mtu akacheka akwambia huyu anachekesha bwana, niharibia sini yangu. Umeelewa bwana? Nikaona bwana kama mtu mmoja anatengwa, nikaona basi nabii sasa tufanyeje? Tuwe tunamwandalia siku ya Alhamisi kazi yake ya kuchekesha. Ikawa mimi sipendi kwa sababu yani kwa nini niweke siku? Yaani mazoezi haya nayataka lakini nashindwa kwa sababu nacheza nao nashindwa kuhimili. Kwa hiyo nikagundua mimi huku sio kwangu. Nikastiki moja kwa moja wapi?
Kwenye uchekeshaji.
Kwenye uchekeshaji. Sasa kuna kitu kikaja kunitia tamaa, nimekaa kwenye TV siku hiyo. Na kuja kumuona Mariam Shalo anafanya. Nikasema baadhi anavyochekesha hivi mimi nimependa sana. Ngoja labda nijaribu kuforce nione nitafanya kweli kazi na Mariam Shalo.
Shalo Milionea.
Shalo Milione. Nikasema da, sijui nitaweza kufanya naye au itawezekana au haiwezekani. Nikatoka mpaka Buguruni Malapa. Pale ndo nilipokuwa kwenye kituo chao cha Liliami. Nikaingia pale Liliami, nikajaribu kuongea na mshikaji mmoja aitwa Kagondi nice. Kagondi. Akaniambia bwana, hapa nafasi kama imejaa, lakini subiria bosi anakuja Mwarabu. Unajua utaongea naye tutaangalia inakuwaje. Kweli. Mimi nikarudi nyumbani kwa mguu kipindi hicho juu. Nitoka hapa unaona.
Unatokea wapi?
Natokea hapa Yombo.
Yombo.
Naenda zangu Buguruni kwa mguu. Nikaenda tena mpaka mida ya jioni kama saa 1 hivi nikaenda tena kwa mguu. Nikamwambia mwanangu mmoja nisindikize bro. Unaweza akasikia siku nimetoboa. Kweli.
Bwana, tunavyozungumzia kutoka hapa Yombo mpaka kuipata hiyo Buguruni ambayo star wetu anaizungumzia Galasa kwa mguu, ukikaza mwendo wa kiume ni wastani wa masaa 3.5 hivi kama sio 4.
Wewe nyinyi msioshe mawe. Ah, vitunda.
Vitunda. Ni masaa 3.5 au 4 kuenda, kurudi 3.5 au 4. Ni jinsi gani alikuwa na moyo na kuipambania sanaa yake na kipaji chake kiujumla. Ndio.
Ah, sasa pale kilichotokea kibaya pale nakuta kina Shaboko, unaona eh? Nakutana Marehemu Kinyambi, yani watu kibao ambao unawajua mastaa wa zamani watoka Liliami wako pale nje. Unasoma bwana kina Gobogobo. Ah, akasema wewe nitapata nafasi afu nikawa naogopa hata ile kuongea yeye. Kweli Mwarabu alikuja pale jamaa akamwambia, Mwarabu hapa ongea naye. Mwarabu akanijibu neno moja, da mwanangu hapa nafasi hamna. Hakutaka tena kunisikiliza mimi, akaenda kwa wasanii wake. Jamaa anasema alikuwa mtu mmoja peace yule Kagondi. Akamwambia mwanangu wewe jaribu kuvumilia, kama atatoka mtu nige namba zako mimi nitakupigia simu, utafanyaje? Utakuja kuchekesha. Mimi kweli nikarudi nyumbani. Nikaja sikio tena, nikaja Marehemu Shalo nikasikia kidogo nimekaa amefariki. Ndoto yangu kweli itatimia. Sababu ndoto nichekeshe na Marehemu Shalo, sasa imeharibika. Si unajua zile. Nikaona poa, haina noma. Baadaye tena nimekaa nikaja kumkubali za Kitale. Nikasema sijui nitakuja kufanya kazi na Kitale. Ah, pia ikashindikana. Marehemu Kinyambe nilitamani kufanya naye kazi ikashindikana pale. Kundi mwisho siku likawa kama limepelea. Mimi nakuja kuingia pale, jamani nipigia simu wale wote hawapo. Nikafanya na mzee Jangala, nikacheza kipindi kile kuna mzee nani yule, mzee Unyango. Hao ndo nilibahatika kucheza nao sanaa yangu pale.
Ndio ukaingia Liliami, lakini ndoto zako za kufanya kazi na Shalo Milionea na Kitale hazikukamilika. Ila ya Kitale hatuseme hazikukamilika kwa sababu bado yuko hai na wewe uko hai.
Bado yuko hai.
Galasa, tumekuona umefanya kazi nyingi sana na Kipupwe ambaye kwa sasa hivi maarufu kama Mkojani, na zimeenda viral sana na tukakutambua zaidi baada ya kufanya naye kazi nyingi sana, na asilimia kubwa hata watazamaji wetu wa kipindi cha Star Wangu ndani ya Junction TV wamekufahamu kutokana na ufanyaji wako wa kazi nyingi, kujituma, performance iliyokuwepo juu zaidi. Ulikutanaje na Mkojani ambaye kwa kipindi kile ni Kipupwe mpaka akakuamini akakupa nafasi kubwa ya kufanya naye kazi?
Kipupwe mimi nakumbuka blaza, nilikuwa namtafuta mtandaoni. Nitafuta mtandaoni kweli, nikaja nikampata, akanitumia namba za WhatsApp, nikawa nikifanya clip namtumia, da blaza, mimi najua kuchekesha, hebu angalia. Sasa kuna muda alikopo kama hazifungui zile vitu, tunajua zile, au kuna muda mwingine anatuma tu vichekesho kama imechekesha, lakini havifungui vile vitu. Sensoma zile, yani unakuta tiki zingine zimeingia, muda mwingine ile clip imetumwa haba wiki haijafunguliwa na yule bwana. Nikasema unajua unapohitaji kitu usichoke. Sawa bwana, usikate tamaa. Natuma kingine nafanya, natuma na mimi hii ndio clip yangu kali namtumia. Lakini siku moja nakumbuka Brother nikawa sasa nimetuma vitu, nikatuma na ujumbe. Bwana brother nisaidie, mimi najua kuchekesha nafanya, najua vitu vyangu fungui. Najua natuma na mavoice yale. Brother siku moja akajaribu kuyafungua, akanisikiliza. Akanicheki, akamwambia vipi unakaa wapi? Mimi nikamwambia sasa hivi kwa sasa hivi nipo Chanika. Basi poa, mimi siku yote nitakuja kambi na nini. Umeona bwana, basi nitakucheki tuje kufanya. Kweli brother akaja kuingia Chanika na kundi lake anafanya kazi. Mimi nikajaribu kusupport kwamba ile kutafuta mazingira fulani akae sawa, shobodundo nyingi. Kweli baadaye brother akanikubali, nikaingia kwenye kundi lake nikafanya fanya kule nini nini kila kitu nini. Tukaja tukahamia kwa nanio hapa kwa Gude tukafanya fanya pia, unajua zile Kweli brother bwana unachekesha, lakini kuna sanaa ambayo haitakiwi kuifanya, akananifua ananielekeza mpaka nikaja kufikia hatua kwa sasa hivi kidogo unafanya unachekesha ninavyotaka mimi. Kwa pale mimi tumeachana kidogo, nikanasogea kwa sababu nilikuwa nafanya kazi sehemu tofauti tofauti. Nikatoka nikaenda kwa Madebe. Madebe nilifanya movie moja inaitwa Chanuo, sini moja. Baadaye brother alichanua akanielewa, akaniambia basi ngoja nikupe script ya mzigo mzima uje kufanya Kifo Changu. Kifo Changu nikafanya na marehemu nani? Mzee nani?
Mzee Kolongo.
Ya mzee Korongo.
Ndio.
Nilivyofanya mle mzee naye akasema da, kweli mwanangu unafanya lakini iko poa, ni upo vizuri. Kwa kifupi nilikuwa nimependa. Mle nicheza kama ngosha. Nipiga kilafuzi ya kingosha ile, unajua nikapiga ile pale, brother akasema basi fresh. Tuka pale ndo Madebe tukaanza kujuana. Sasa akanielewa vizuri. Tukaja tukapiga movie nyingine na Madebe inaitwa tukaja tukapiga movie nyingine na Madebe inaitwa nini? Wali Wangu kama sikosei. Nimepiga Wali Wangu kama tatu au nne nimepiga. Nimemaliza pale nikao tena bidi brother akanipigia simu akanikumbuka brother Kipupu ambaye sasa hivi sasa ndo ameshakuwa Mkojani. Bwana dogo vipi fresh? Yupo huyu? Mimi nikamwambia nipo brother. Basi nataka uje wapi? Bagamoyo Kiwango uje kufanya kazi. Kweli nimeenda Bagamoyo Kiwango tukapiga kazi pale. Kazi ambazo zingine ambazo ziko point sana. Kazi kama Superstar umeiona? Kuna na nyingine mbona kama Chaneno. Kuna kina Nagwa, kina Chumvi Nyingi, kina Kilangaso.
Kuna moja ilikuwa kama design, kuna mzigo fulani aliupoteza, sijui ni wewe, sijui ni Chumvi, si Sanda, kuna Sanda mzigo wake.
Akanadai mzigo wake, akanadai mzigo wake Sanda.
Mliua sana mule.
Bwana shukrani katika kujitafuta, si unajua? Tumepiga lakini nyingi nyingi tu tukapiga na kipindi kile brother kwa na kipindi chake kiko nani Clouds TV tunakifanya pale. Kwa hiyo brother amenisupport vya kutosha sana bro, kwa sababu pia yeye ndo mtu wa kwanza pia kusupport kipaji ambacho yani nilikuwa nafanya lakini nikakiona na kukibadilisha. Kwa mimi nimwambie tu brother shukrani pia kwa sababu kakiokoa.
Kwa lugha nyepesi tuseme ni Godfather.
Father, mzee father, popote ulipo babangu, una ubaya.
Bwana Mkojani ali wakati naamini sasa wakati mko Bagamoyo Kiwangwa kama sikosei, alitengeneza bondi ambayo tulikuwa tunafurahi zaidi tukiwaona.
Kiwango.
Alitengeneza bondi ya wewe na Chumvi Nyingi, na mliweza kusurvive sana mle ndani, mamuvi mengi mmepita, na ushirikiano wenu ulikuwa unafanya vizuri sana, ambao unafanya sisi tucheke. Ni kama tukiwa tunaona Tini na Mkojani, lakini pia wadogo zao tulikuwa tunamuona GALASA na Chumvi Nyingi, zile bondi zenu. Ilikuwaje sasa mpaka sasa hivi hampo pamoja? Ghafla tukaona GALASA hayupo Mkojani Gang au kwenye movie ambazo tunaziona za kina Mkojani, alafu alikadhalika na Chumvi pia hayupo. Shida ni nini?
Kwa shida hamna. Shida hamna, unajua tunakuwa, naelewa? Tunakuwa na pia na kuna majukumu mengine ambayo yanaongezeka. Kwa sababu unapokuwa na vitu vingine vinaongezeka. Kwa hiyo lakini kwa shida hakuna, sababu tunapiga story huwezi kusema kuna shida. Tunafanya kazi pia huwezi kusema kuna shida, lakini kwamba shida ni pale unapokuwa umekuwa majukumu yanapoongezeka. Umeona, ndio unapokuwa kwenye shida. Unajua majukumu bwana anapokupeleka resi ndio vitu vingine vinaendaga ovyo. Lakini kwa shida hakuna.
Kwa ukishakuwa basi unatoka tu.
Yani sio unatoka tu, yani si unaangalia, unajua kukua. Alafu pia unatakiwa kuna kitu unatakiwa kwamba kujaribu kwenda, hebu ngoja nikajaribu kwanza, kama yani kama unapokaa nyumbani kwako unamwaga mzee wako, kwa sababu mimi nadhani hakuna labda hujai kuona hata mtandaoni au kusikia kama nimetoka labda nafujo au nini, nadhani kuona. Kwa hiyo mimi ni mtu mmoja wa kumuombaga tu, baba naomba nikapange, kwa sababu kurudisha mpira kwa kipa ipo. Unaondoka ukipigwa za uso unarudi. Si umesoma bwana? Kwa hiyo mimi namuombaga tu brother, naomba nikajaribu sehemu nyingine kwa sababu ya kutengeza Sababu huwezi ukakaa kwenye sehemu moja, kwa sababu unatoka sehemu moja unaenda sehemu nyingine. Ndoto zangu mimi nikaje kuigiza Ulaya na Jackson. Ndoto zangu mimi nataka niigize na mtu ambaye Mr Bean. Sasa utaigiza na Mr Bean ukikaa sehemu moja mzee?
Inshallah. Hapana.
Na sio inshallah kuna movie nyingine inakuja, mimi sasa hivi niko na Bean ambaye ile nani Mr Bean na movie naye mimi ambaye hii ya ile nani ya huyu nani nyuki inakuja part 2 yake, mimi nipo mo ndani na naruka na ule nyuki ndani mule.
Bini Mr Bean.
Mtaiona tuombe tu Mungu inshallah.
Inshallah, inshallah. Galasa, mara baada tu ya kutoka Mkojani Gang, tulitegemea kutakuwa na mwendelezo wa bondi yenu wewe na Chumvi Nyingi, lakini pia tuliona kwa uchache sana mlihamia YouTube mna series yenu inaitwa Marejesho. Of course ilifanya vizuri kwa kiasi chake, lakini baada ya Marejesho hatukuona mwendelezo wa kazi nyingine mpaka sasa hivi. Tumekuona una series nyingi na yeye tumemwona na series nyingi, hatuoni ile cooperation yenu, ushirikiano wenu. Shida ipo wapi? Changamoto ni nini mpaka hatuoni ule mwendelezo wa kutoka Mkojani Gang? Tukategemea kutakuwa na mwendelezo kama mlioanza nao kwenye Marejesho, lakini sasa hivi kila mtu yupo kivyake vyake. Shida ni nini?
Shida hamna. Alafu pia sio kama tuliishia kwenye marejesho. Nadhani kama mfuatiliaji uliona kuna nyingine ilikuwa Misezi Mkojani, tulifanya nje ya New. Tukaja kufanya nyingine inaitwa Ligi Ndogo kama umeiona ya Boss Lai. Umeona bwana? Kwa hiyo tumeendelea na pia sio kama kuna shida kwa sababu nimetoka juzi tu kwa brother. Nimetoka Marusembe ambaye yupo anafanya kazi, na pia kuna kazi kama umeiona au bado inakuja ya Kiluza Fanani ambayo iko na MC Balaa, niko humo na mimi na Chumvi Nyingi tupo ndani. Kwa hiyo kuna kazi nyingi kwa sababu sasa hivi hapa kuna vitu tu tunaviweka sawa, muda wowote utaziona hizo kazi zinakuja. Unaona bwana, nitegemea kazi ukiona muda wote mimi na Chumvi Nyingi kwa sababu pia kwa sasa hivi kwa sababu nina mambo kidogo mengi ambayo ya kufanya na nini, sijaweza kuondoka. Lakini muda wote naweza nikaondoka kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo tatizo na blaza sina lolote na blaza. Nimeamua tu kidogo pia kuwapisha na vipaji vingine na vionekane, kwa sababu kama sasa hivi unaona kuna wengine tunawajua wako pale pale. Watoto wadogo tunachipukia sasa hivi vizuri tu kama akina Nyau, akina Kisofa, si wapo. Lakini ningekuwa mimi tu kila siku manake nakuwa hata watu wengine pia unashindwa kupata nafasi. Kwa hata nikienda wana nafasi yao, mimi na nafasi yangu. Kwa muda wote tegemea kuna kazi ambazo zinakuja, mimi na Chumvi Nyingi zipo, kwa sababu tunapiga story, tunaongea na nimetoka juzi kambini kwake.
Mpaka sasa usha produce movie ngapi Galasa?
Za kwangu nyingi.
Kama ngapi hivi kwa haraka haraka?
Hata 10 zinafika.
Ni kitu gani unanufaika au una feel proud kutokana na kuproduce, kuzalisha kazi zako hizo, alikadhalika kwa uchache labda tuseme 10. Ni kitu gani ambacho una feel proud?
Yaani kwa mimi
Unajivunia au umenufaika nacho kutokana na uzalishaji wa hizo movie?
yani kwanza niseme kujivunia. Mimi najivunia kitu kimoja kwamba kila siku ninapofanya kazi za kwangu mwenyewe kuna kitu pia najifundisha. Sawa bwana. Na kujifundisha kwangu mimi kwa sababu kwamba hivi kwa nini nafanya kazi mimi mwenyewe? Na inawezekana, kumbe inawezekana kufanya kazi, lakini kwamba tunafanyaje kazi? Kila siku unazidi kuwa unakuwa. Kila siku huwezi kufanya cha mtu. Lazima ukue, na kwenye kukua lazima ukubali kwenye makosa. Makosa yako vipi? Bwana, hichi kitu kibaya, hichi kitu umekitoa kibaya. Utaenda, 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 siku utakuja kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nadhani mimi nimejifunza kwanza kupitia hizo kazi 10. Sawa bwana, nimejifunza kitu cha kufanya.
Maokoto.
Maokoto napata. Baba na kisha barabara chooni la yote yote manyasi. Na mtoto anasoma shule. Unaona bwana. Kwa hiyo maokoto yanapatikana.
Hili swali huwa nawauliza wasanii wengi sana ambao mimi naamini ni wakali, ila sasa kuna sehemu hatuwaoni kwenye platform kubwa kubwa. Nikizungumzia platform kubwa kubwa namaanisha maseries makubwa makubwa ambayo kwa sasa hivi anafanya vizuri kwenye TV stations mbalimbali. Galasa hatukuoni kwenye tamthilia ambazo sasa hivi ndo zime take over katika TV station hapa Tanzania.
Na
Shida ni nini mzee wangu? Watu wanaloga, dili zinakuja wanazikataa. Ili swali nilimuuliza hata Dume la Pwani Skola, nilimuuliza pia mzee wetu mzee Jangala nilimuuliza pia shida ni nini kwa ukali wote aliokuwa nao Galasa tumuone kwenye series hizi.
Unajua ngoja nikwambie kitu bro. Kila kitu kina muda. Mimi naamini hivyo, kila kitu kina muda. Na kama kina muda tumeona hata bwana D-Voice kaimba miaka mingi lakini kaja kuingia Wasafi juzi, si ndio? Na Monde alikana watu wengi kishenzi wa Singeli na anafanya hiyo kibao, anafanya vizuri, si ndio? Na hata mwenyewe aliulizwa, kwa hiyo wewe ndo mkali peke yako kufanya kazi kwa Diamond au imekuwaje? Akamwambia hapana. Kila kitu kina muda wake.
Mimi naamini kuna muda utafika hao wote uliowauliza au mimi ndo utaniona. Na mimi pia kuna tamthilia ambayo nisha kufanya kwa Wasafi, sasa hivi ndo hairuki. Sawa bwana, naitwa Kutikavu. Mimi nipo mle kwenye Kutikavu, tamthilia ilikuwa inaruka Wasafi, sasa hivi haipo. Nadhani kwenye itakuwa kwenye maelewano yenyewe. Kwa hiyo tamthilia mimi bahati ya kufanya nishafanya. Lakini kila kitu kina muda shehe wangu. Itafika muda utanikuta tu hapo kwenye misilizi yao. Huwezi kukosa kunikuta kwa sababu kila kitu kina wakati.
Galasa ni shabiki wa Mwananchi, yani Yanga lialia. Na afichi mwenyewe anaposti kabisa akiwa na jezi yake ya Wananchi. Kuna muda ajiita Galasa Ki, kuna muda ajiita Galasa Zengeli. Wewe ni shabiki wa Mwananchi, niko sahihi?
Kabisa kabisa.
Kwa nini ufichi, uogopi kuwatenganisha mashabiki zako?
Sasa huko kwenye mashabiki kila mtu anapenda kitu chake. Sasa unataka kama mashabiki tena kwambia mwanangu wewe unakula ugali tu, basi unang'ang'ania dongo tu mwanzo mwisho, dongo nguna. Sio kweli.
Hebu tutajie wachezaji watano wa Yanga Afrika ambao wanakukosha. Of course ni timu yako na actually timu kiujumla yote inakufurahisha na kwa sababu inafanya vizuri, kwa hiyo lazima timu nzima ikufurahishe. Ila kuna wachezaji wako watano ambao wewe wanagusa mtima wa Galasa. Tutajie hapo. Wa kwanza
Hii itakuwa interview yangu ya pili kumtaja huyu mshikaji, mimi namuelewa sana. Wa kwanza kabisa Mtanzania mwenzangu anaitwa Shua Boy Abubakari Babu Kaju.
Babu Kaju.
Ana pasi kiungo bamia. Bwana. Wa pili Max Nzengeli, yeye hajui namba yake anakaa namba gani. Yeye ana mama kama vile ibilisi, yani mara kaenda huku karudi huku, mimi namkubali. Watatu bwana Aziz Ki anapiga shuti, ukikaa vibaya usoni ikikugonga lazima uwe mwekundu, ikikugonga kwenye sehemu zetu za chini huko zinaharibika. Umeelewa bwana? Mwingine ndugu yangu sasa hivi ambaye yupo alikuwa Mayele, na ndio alifanya fuge fuge rasta kiukweli.
Mayele ndo alifanya wewe uweke dread ukazipenda.
Nilizipenda.
Na sasa wewe ni mtu wa comedy, ni mtu wa mpira, how come? Yaani kwa nini alikuvutia mpaka ukasema mimi pamoja nipo huku lakini ngoja niwe kama Mayele?
Mimi napenda mtu ukifanya kitu kizuri. Yani wewe wa mpira wewe nini, ndio maana nikasema mimi timu yangu Yanga kwa sababu inafanya vizuri. Mimi timu yangu ya kwanza kabisa kuipenda ilikuwa Barcelona kipindi hicho kwa kina Xavi. Baada ya Xavi na kina Messi kuondoka na mimi nikaachana nao kina Pico kama nakumbuka kipindi hicho.
Kuna Gerard Pique.
Kwa walivyomalizika wale kuondoka na mimi sijashangilia mpaka leo sina timu Ulaya.
Kwa hiyo hizi dread za Galasa tunazoziona chanzo chake kuzipenda na kuwa na muendelezo hizi nani ni kwa sababu ya Fiston Kalala Mayele ambaye kwa sasa hivi yuko Pyramids, alikuwepo Wananchi Young Africans. Na naamini Mayele ataichukua hii kaka, itabidi ushare love hii kutoka kwa best comedian in Tanzania na wewe ni best player kutoka Pyramid. Nipe kwanza ile ya Mayele ile. Ile style yake ya ushangiliaji ile anaweka hivi hivi.
Ile skama mwanangu ndo anafanyaga.
Ta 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 ta.
Sasa hizi rasta zinakuwa nafanyaga hivi ukiingiaga maji na mwage.
Hebu tetema kidogo kama Mayele. Turudi bado hatujamaliza. Alikuwa Mayele nafasi ya 4, watano funga.
Watano Diarra.
Djigui Diarra mdaka mishale.
Yule mwanangu atoi boko. Yule mchizi? Yule protector atoi boko.
Sawa sawa. Zouzou Pacome Zouzoua.
Sasa ameniambia watano, mimi wako wengi. Yaani kwa mfano yani wote mimi nawakubali. Wezizo ndio usiseme. Kwa hiyo sasa ameshaniambia watu kadhaa, inabidi nisimame.
Au kwa sababu pia anafanana na mchezaji wa Simba Leka Bridge.
Nani?
Ngoma, Fabrice Ngoma.
Wanafananaje sasa?
So yeye ana bridge, Ngoma ana bridge.
Sasa bleach hata watu wa kike wanazo bleach. Mimi napenda kitu nachokifanya kikiwa kizuri.
Kikiwa kizuri.
Kwa hiyo Zizou yuko vizuri, Zizou yuko vizuri. Yaani kama Zinedine mwenyewe. Mimi kipindi anakuja Yanga nilikuwa sijaamini kama atakuwa mchezaji, nikajua dance. Nikajua huyu mkongo atakuja kuimba imba au nani, tumepigwa hapa, lakini mwanangu mambo anaofanya yule.
Tumepigwa hapa. Turudi kwenye upande wako wa movie, wa kazi zako. Galasa ni mtu wa comedy na ni mtu ambaye unawaangalia watu wengine. Am I right?
Lazima niangalie kila siku, lazima niangalie.
Unawaangalia watu wengine. Hebu tutajie list ya wasanii watano ambao wewe unawaona bora kwa upande wako, wanakufurahisha.
Wa comedy.
Wa comedy watano, list ya wasanii wa comedy watano.
Wa kwanza Faza mwenyewe Mkojani, wa pili Tini White, wa tatu Maufundi, wa nne Blazalingo, wa tano ni ndugu yangu pacha wangu Chumvi Nyingi.
Ngojani. Hao ndio wanakufurahisha sana.
Hao ndo wananifurahisha sana.
Ukiangalia unaburudika na kucheka kabisa.
Yaani unajua kuna comedy fulani zile ambazo mtu akifanya mwenyewe unaona hakika lazima utafurahi, au kuna maneno fulani ambayo mtu akiyafanya kama Tini White ana maneno ambayo ya kipumbavu tu, anaweza kaongea neno ambalo ile likawa la kawaida sana, lakini ukawa unalifikiria yeye mara mbili, ukaongea nini huyu jamaa huyu? Na umri wake zewe ulivyo na neno anaotoa na kama yani unajiuliza mara mbili, unaelewa? Yaani kuna watu umri wao na wanapofanya tofauti.
Tofauti.
Au kabla za Mkojani midude yake anaovaga ile nini akishava Ile kanzu lake labda unajua unaona hii hapo wewe ushazoea labda muda mnakaa hivi unaona kama unamfikia kama kituko, wakati wewe sasa mnakaa mkakaa hivi tushavaa nguo zetu vizuri, unaanza kumdiscuss mwenzako sasa, mbona brother kafanya kile kama mtoto mdogo eh. Kwa hivyo yani.
Okay. GALASA, tunakuona sana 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 sana. Uko karibu na wasanii wa Singeli. Una ushikaji au tumekuona sana kwenye video za Dulla Makabila. Alikadhalika pia una ukaribu au una ushikaji na Meja Kunta. Alikadhalika pia tunakuona na Kiruza Fanani, Mudi msanii na wengine wengi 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 wengi. Hebu tutajie listi ya wasanii watano wa Singeli ambao wewe unawakubali. Tunafunga sasa, tunaenda kufunga funga kipindi chetu.
Haina shida, haina shida. Wa kwanza mimi namkubali sana kwa wasanii wa Singeli, mdogo wangu Meja, wa pili Mudi, wa tatu ndugu yangu Kiruza, wa nne Dula, wa tano
Msanii Fanani Makabila au TX Dula? Dula Makabila.
Dula Makabila, Dula Makabila. Wa tano mimi namkubali sana mshikaji mmoja, sijui yani anajua lakini ndio hivyo mazingira yani. Sielewa nini labda kinakwamisha au vipi. Na mshikaji anaitwa waliimba watu nilosota nao siwezi kusahau, si waliniona mtoto mdogo Sholo na nani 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 nani, hebu tukumbushe. Hapana. Aloimba na nani bwana? Ameimba nyimbo moja na nani unakayumba. Tamimu. Mshikaji anajua sana. Sema sijajua, wanaojua ndio wao wanidhamini kwamba kwa nini mpaka leo tamthilia sipo. Yaani kia nikimfikiriaga Tamimu anaimba. Ndio maana nakutajia watu ambao mimi nimekutajia watu wanaoimba. Najua ni muziki uko vipi. Mbona hata nimekutajia Dula au sio bwana, nimekutajia Meja, nimekutajia Kiruza. Wewe uwezi yani unaimba hapo kama umeelewa unaimba. Kipaji ujue. Yaani umeelewa hapo unaimba kipaji.
Ile zamani tulikuwa tunamsikia Brother John Walker, Mungu amweke mahali pema.
Mungu amweke mahali pema. Pia umemuona kama nani namzungumzia Meja, umeona bwana. Yaani mimi napenda kile kitu kizuri kiukweli. Ndio maana hata niwataja hapa ni bora. Sio kama wengine hawajui, wanajua, lakini mimi kwa mimi nimeona wao. Kwa sababu hata nisiwe mnafiki, umefika nyumbani kwangu na kuna kusikilisha nyimbo, watu wengine huwasikii. Unawasikia hawa. Sasa mimi siwezi kuwa mnafiki. Kwa sababu unajua mama yake mnajitambulisha bwana. Sasa tulikuwa tunakuja kutekwa, mambo kutekana ni mengi.
Bwana, ni mwisho wa kipindi chetu. Leo tulikuwa na star wetu anaitwa GALASA maarufu kama Kidu Boy, the best comedian in town for my side. Ila sijui kwa upande wako, mimi namuona ni bora sana, aachi kuvunja mbavu zangu. Amesema msanii wa hip hop anayempenda na kumkubali kwa Tanzania yetu hii ni TDQ Farid Kubanda, King wa Kanda Ziwa kutoka Rock City. Bwana, tuwe basi hapa na mistari ya FDQ.
Wewe unaijua.
Umesema sumu, unaikubali sumu?
Si ndio sasa kurupu kurupu unasikia. Mistari yake alisema mistari yangu sio rahisi, ilimshinda hata nani? Au hujaijua?
Ngoma gani sasa naua ili tufunge kipindi chetu?
Hebu nikumbushe kidogo, nipigie hata sumu hapo.
Sasa sumu si mapenzi ni matamu na pia wisama.
Sumu, sumu. Hapana, sumu sio hiyo bwana. Sumu, sumu, sumu. Ukiacha hisia zikuendeshe kwa ubora utaishia kufeli, maana neno la ukweli sio zuri, neno ile inaitwa sumu ile.
Na Saida Karoli ile.
Hapana, yuko mwenyewe unajichanganya wewe. Wewe unajivuruga, sumu hujui.
Bwana, behind the camera anaitwa Buda the Baddest, mkono rula, mimi ni Uncle K, nilikuwa na GALASA. Hizi nywele sababu zake ni Fiston Kalala Mayele. Asante sana, tukutane next time.
Next time.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Jaqen TV, chapu menyaka.
Audio Jungle.